Mheshimiwa mgeni rasmi, Mpwapwa leo imefunika. Mheshimiwa Ally Hapi ni Mrangi, kumbe Warangi sio watu wa mchezo mchezo. Hili jukwaa hili kuijaza huwa linatusumbua, lakini wewe una nyota, hongera sana. Naomba tukushukuru sana na tukukaribishe sana. Karibu sana Mpwapwa.
Mgolole maboko kuchanya. CCM oye! Mpwapwa oye! Kwa kweli na mimi nikiondoka bila kusema roho yangu haitaridhika. Mpwapwa leo mmefunika. Mpwapwa ninayoijua mimi, watu wa hapa kuwakusanya hivi, ndugu yangu Ally Hapi, umekuja na nyota ya jaa. Rasmi nisiwe na maneno mengi, jukwaa hili ni lako.
Nyosha mkono juu Mpwapwa kwa ajili ya Dr. Samia, nyosha mkono. Bado bado, nyosha mkono, nyosha mkono, nyosha mkono kwa Dr. Samia. Asiyenyoosha mchawi, asiyenyoosha mchawi wa maendeleo ya Mpwapwa. Kina mama vigelegele, nyosha mkono, nyosha mkono. Dr. Samia oye! Mpwapwa oye! Wataweza? Hodi Mpwapwa, hodi. Hodi Mpwapwa, hodi. Nani kama Rais Samia? Niseme nisiseme? Rais wetu ni hodari sana, ni mchapakazi sana, lakini ni fundi wa kutafuta fedha kwa ajili ya miradi. Mambo ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan ameyafanya hapa Mpwapwa. Amejenga shule mpya za msingi katika miaka yake minne, 18 mpya. Hayo makofi hayatoshi kwa Dr. Samia. Mpwapwa oye! Madarasa mapya 87. Ili uweze kumsaidia mtoto wa Mtanzania wa kawaida, mpe elimu. Na yeyote anayetaka kumuumiza mwananchi wa kawaida, mnyime elimu. Elimu ndio ukombozi wetu wana Mpwapwa. Serikali ya awamu ya sita imewekeza kikamilifu katika elimu. Matundu ya vyoo, kuna baadhi ya shule zetu zilikuwa hazina vyoo. Dr. Samia amejenga matundu 280 Mpwapwa peke yake. Hiyo ni elimu ya msingi. Twende sekondari. Shule mpya za sekondari, niseme nisiseme? 13. Madarasa mapya ya sekondari, amejenga madarasa nchi nzima 34,000 mapya mazuri. Tena madarasa yana tiles, yana gypsum, yana vioo. Piga makofi kwa Dr. Samia. Kwa hiyo hapa Mpwapwa peke yake madarasa yamejengwa mapya 313. Dr. Samia oye! Ya sekondari haya. Na matundu ya vyoo sekondari 295. Mabweni 7. Maabara zilizokamilishwa 27. Baba wa Taifa alisema tunao maadui wakubwa watatu: ujinga, umasikini na maradhi. Kwenye sekta ya afya, rais wetu amefanya kazi kubwa sana. Katika nchi amejenga vituo vipya vya afya kwenye kata na tarafa zaidi ya 500. Kituo cha afya tulichokijenga Kina uwezo wa kufanya mpaka operation ya mama mjamzito anajifungua pale pale. Sio kituo cha mchezo. Na kina generator standby. Mama akiwa anafanyiwa upasuaji wa kujifungua, umeme ukikatika, generator linapokea. Vituo karibu 500 nchi nzima. Na hapa Mpwapwa vituo 5 vipya vimejengwa ili kukabiliana na adui maradhi. Zahanati zimejengwa 10. ICU, jengo la wagonjwa mahututi wametupiwa na Dr. Samia milioni 250 hapa kwa ajili ya kujenga ICU. Majosho yamejengwa hapa 29, malambo 3, visima virefu 4, chuo cha mifugo Mpwapwa kimeletewa milioni 1,500 kwa ajili ya kujenga chuo cha mifugo Mpwapwa. Piga makofi wana Mpwapwa. Hizo ni bilioni 1.5. Simbachawene alikuwa ananitania zikimiminwa hapa wote sisi tunasimama kwenye hela 10,000 10,000. Niseme nisiseme? Serikali ya CCM chini ya Dr. Samia imedhamiria kupeleka umeme kwenye kila nyumba ya Mtanzania, awe mjini awe kijijini. Mpaka sasa hapa Mpwapwa kati ya vijiji 113 tumepeleka umeme kwenye vijiji 108. Tumebakisha vingapi? Nyie wanafunzi, 113 toa 108, imebaki vingapi? Vingapi? Vijiji hivi. Tunamaliza vijiji vyote, tunaanza kuwasha kwenye vitongoji vyote vilivyobaki. Uwe na nyumba ya bati, Dr. Samia anasema tukupelekee umeme. Uwe na nyumba ya matofali ya kuchoma, utaletewa umeme. Uwe na nyumba ya mabanzi, we umeamua kuishi kwenye mabanzi, tutakuletea umeme. Niseme nisiseme? Dokta akasema hata anayekaa kwenye nyumba ya mabati full suit kijijini, tutakulazimisha upate umeme. Na tukishamaliza kwenye kila kitongoji, sasa tutaanza kuwafuatilia ambao hawana umeme. Tunakulazimisha uwe na umeme. Kwani utumie kibatari? Dr. Samia oye! Kwa hiyo wale ambao vijiji vyao bado havijapata umeme, waambieni serikali ya CCM imeweka dhamira italeta umeme kwenye kila kitongoji.